Ninaomba kama na majigambo fulani hivi, kama mke ambaye anakaa vizuri na mume wake, nawaambia baba, wewe ni mume wa wajane, ni mume wangu, ninaomba moja mbili tatu. Alafu namwambia Bwana, mimi ni mtoto wako na ni mwaminifu, ninaomba moja mbili tatu. Alafu namwambia Bwana, mimi ni mtumishi wako, umesema kila anayekutumikia na kufuate na ulipo wewe atakuwepo, na tena umesema utamheshimu. Ninaomba heshima yangu kama mtumishi wako. Piga makofi kwa Yesu. Amen. Wangapi tunaenda pamoja? Au wangapi wasema mtumishi ameniacha mbali? Ehe, tumtafute Mungu kama watoto tunaopendwa. Nenda mbele za Mungu kama baba, nenda mbele za Mungu kama mtumishi wake. Kila aliyeokoka ni mtumishi wa Mungu. Kila aliyeokoka mwambie Bwana akupe heshima yako. Lakini yeye husikiza maombi ya watu ambao wana unyenyekevu, watakatifu na waaminifu. Ehe, kwa nini tumtafute Mungu? Kwa nini tunatakiwa kumtafuta Mungu? Tunatakiwa kumtafuta Mungu kwa sababu siku hizi ni za mwisho, tena za hatari. Wapendwa, hakuna siku tunazotakiwa kumtafuta Mungu kama hizi. Maasi mengi yameongezeka. Unasikia kwa sababu amebaka mtoto wake. Usifikiri hana akili timamu. Anazo akili timamu, ila ni kwa sababu hakujijengea tabia ya kumtafuta Mungu. Unasikia vijana wanakuwa mashoga. Sasa wewe mama hutaki kumtafuta Mungu kwa bidii na kwa nguvu, utakuta sio kijana wako anaanza kuvaa wigi tu, alafu unamuuliza hili wigi la nini? Anakwambia nimesikia tu kulipenda. Kumbe mwenzio ameingia chama cha washoga. Usije ukaona wamama wenye watoto mashoga wanasikia raha, wanatamani hata kufa na kuondoka duniani. Wamama mlioelewa mpo? Hali ngumu ya maisha sasa, unasukia tu mume wako naye kaolewa, una mume kumbe ni mke wa mtu. Wanasema nikioa mwanaume mwenzangu hana maneno mengi kama wanawake. Si tuko hapa wamama tuna maneno mengi kama makonda wale wanaoshawishi watu kwenda Morogoro au Arusha. Siku hiyo naenda Mwanza kwenye huduma, nimeshafuatwa na kijana Arusha leo leo, mama kishanipokea mzigo. Nikamwambia baba, mwanangu, samahani, siendi Arusha, naenda Mwanza. Wewe sijui na nini mudi, mama naenda Mwanza hapa. Waulize Mwanza kama wanapajua au Arusha. Kwa hiyo wamama wanakuwa na maneno mengi kuliko kutafuta neno la Mungu, kuliko kumtafuta Mungu, mpaka yule baba anaona tabu hata kukaa nyumbani. Mungu awasaidie wamama. Kama mpo hapo, mwambie Bwana Yesu, nipe maneno machache. Sema moyoni moyoni, wasikusikie watoto wetu wa kiume. Mwambie Bwana Yesu, nipe maneno machache. Kwani ukiongea sana ndio yule baba atabadilika? Ni kumtafuta Mungu tu ndio kutaleta suluhisho la yule baba kubadilika. Aha. Na tunatakiwa kumtafuta Mungu kwa sababu nyakati hizi ni za hatari, sio ushoga tu, lakini ujambazi, wizi. Juzi juzi jirani yangu kaibiwa mchana kweupe saa 6. Mimi nimemeza dawa kwa ajili ya mifupa, huu mguu wa kushoto unauma sana, nikalala saa 6. Saa 7 nikasikia mama Yohana, mama Yohana, nimeibiwa. Hukuona mtu anapita? Nikamwambia mwenzio nilikuwa nimelala hata sina habari. Sasa unaweza ukakaa na mtoto mwizi, jambazi, hujui. Na tena watakatifu tuko hivi, mtu akikuletea habari za mtoto wake ya kwamba ana tabia mbaya, unasema anamuonea. Unajua watu wa nje ndio wanatujua sana. Ndio maana Yesu siku moja akawauliza wanafunzi, watu nisema mimi ni nani? Ni vizuri mama mchungaji, unajua chawa walianza zamani eti mama mchungaji eh? Ni vizuri siku moja tunamwambia bibi, humu kanisani wanasema semaje, ili ushughulikie tabia zao mbaya, usiwaseme watumishi wa Mungu. Petro ndio akafunuliwa akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kumbe chawa walianza zamani, sio leo tu. Mwambie jirani yako, chawa walianza zamani, sio leo tu. Tunatakiwa kumtafuta Mungu.
Kwa ajili ya chawa waleta maneno mabaya ya kuharibu kanisa. Kuna watu hapa wanajua sana kuwarekebisha watumishi wa Mungu jinsi ya kuendesha kanisa. Wapendwa, nawaambia hakuna kazi ngumu kama kuliongoza kanisa. Ni heri upewe kuchunga mang'ombe na mambuzi, ling'ombe utalitandika viboko, lakini ninyi hatuwezi kuwatandika viboko, matokeo yake mtapigwa tu na Mungu. Walikuwepo enzi za Israeli, Haruni na Miriam wakamsema Musa juu ya mke Mkushi aliyemuoa, wakapigwa ukoma. Sasa sisi nasi tukiongeongea tunapigwa ukoma wa nini? Wa kiroho. Unadumana, baraka za Mungu zinakuwa hakuna. Kizazi cha tatu na cha nne unakitengenezea laana kwa ajili ya kusengenya watumishi wa Mungu, lakini kwa ajili ya kusemana sisi na sisi kwa sisi, na yenyewe tunahitaji kuomba. Watu walioko duniani kule nje, wachawi wanaweza wakaliloga kanisa, wanatupia roho ya mafarakano. Mnagombana kwa kitu kidogo, hamuelewani. Sasa hivi bado tuko wachache tunapendana, tukishakuwa wengi itakuwa heka heka. Tuliwahi kusali mahali na mchungaji rafiki yangu wa siku nyingi, kwa sababu tulikuwa wengi, kulikuwa na heka heka na pata shika, lakini Mungu akatutoa kwa wakati, kila mmoja wake. Sasa hivi bado tuko wachache tunapendana sana, lakini tukiwa wengi hapo utasikia mchungaji kesi kila siku, lakini siombei kesi ziwepo. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna wakati ambao tunatakiwa kumtafuta Mungu kama huu. Wafanyabiashara wenzetu wanaenda na biashara zao kwa madawa na uchawi, wewe unaenda. Mama mmoja akaniambia, mtumishi, niombee. Watu wakija wanauliza vifaa vya ujenzi, wakati duka langu ni la vyakula. Mmeona kinafanyika hicho? Mmeona eh? Watakatifu mpo au mpo? Hakuna muda ambao tunatakiwa kutafuta Mungu kama huu sisi wafanyabiashara. Mimi nauzaga sabuni za miche, za kuogea, za maji, dawa za masinki. Siku moja nikakutana na mama mmoja ambaye katika ulimwengu wa roho na mwanaga sio mzuri. Akashika sabuni, bei gani? Hii bei gani? Nikaenda napopeleka hakuna mtu aliyechukua. Mpaka nikamwambia Bwana, Bwana akanikumbusha, kumbuka umekutana na mtu ameshika bidhaa yako, aliisemelea moyoni. Yenzetu yako makini kwa uchawi wa maneno, linasemelea hata moyoni. Wewe unapewa mkono, habari yako, mwenzi huku moyoni anaongea maneno ya kichawi. Wewe na wewe huku moyoni unatakiwa kukemea. Tuko katika ushindani mkubwa sana katika ulimwengu wa roho. Tungeona vitu vinavyofanyika, unaweza kuona wewe unatembea kawaida, kumbe umebinuliwa kichwa chini miguu juu, na watu wa giza, wataalamu wanawaita mafundi na utakuta na watakatifu tunaenda huko huko kwa waganga, na wakati Mungu amesema tusiwe na miungu mingine. Tuna ushindani mkubwa katika biashara. Wasomi, mna ushindani mkubwa katika elimu. Mnatakiwa kumtafuta Mungu hasa. Mtu anapelekwa kwa mganga tangu chekechea, anatengenezewa dawa ili afike mpaka chuo kikuu apate na kazi. Na tena unachukuliwa wewe nyota yako na sura yako, yule mtoto anakuwa anafanya vitu kwa jina lako na maisha yako. Hakuna watu wanaotakiwa kumtafuta Mungu kama watu walioko shuleni. Simpo mlioko shuleni, eh? Damu ya Yesu na jina la Yesu ndio litawasaidia, sio chumvi na maji na mafuta. Maana tumepewa jina la Yesu tu peke yake, na neno la Mungu na Roho Mtakatifu na damu ya Yesu na imani katika neno. Imani yako ndio itakufanya kupokea muujiza wako, sio chumvi na mafuta na maji. Na watangazia mchana kweupe, wale wenye mafuta na machumvi na maji wala hawatafanikiwa mpaka watakaporudi kwenye laini ambayo Mungu ameiweka ya kumtegemea Mwokozi. Ndio maana tunaimba kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake ni Wangu tena ninasikia furaha na amani. Wajane wenzangu mpo au hapa hamna? Kama wapo, acheni kunung'unika, mtegemee Mwokozi, mtafute Mungu kwa bidii sana, tafuteni Mungu. Tena hao watu wanaotumia nguvu za giza katika kufanya kazi ya Mungu, wale manabii wa uongo wanapenda kuwatumia wajane, wanazini na